Karibu kwenye matangazo ya moja kwa moja tukiwa New Amaan Complex hapa Zanzibar, katika kisiwa cha Unguja ambacho kimeendelea kuhodhi michuano hii, kuendelea kuwakaribisha watu wengi kweli kweli wakitoka sehemu mbalimbali, akipewa filimbi kwa mara nyingine kuweza kusimamia nusu fainali Mlandege dhidi ya APR. Ikionekana Charles Musinzi ameanza kwenye eneo la kiungo, huyu ameshacheza pia timu ya APR. Leo ameanza yeye. Kikosi cha APR wachache wakianzia nje, Yunus Nshimiyimana, lakini vile vile Claude Niyomugabo kwenye kikosi kile. Sharaf Aldin naye pia alianzia nje kwenye kikosi kile cha mchezo wa robo fainali. Na ikisikika hivyo filimbi ya mwamuzi Mfaume Al Nasro, nasi moja kwa moja tunakaribisha uongeze sauti kwako, nusu fainali ya kwanza kujua nani hapa anakwenda fainali, na yeye kesho akae jukwani amsubiri mtu wake wa kukutana naye Arafat Galiwango.
Ukiangalia timu ya APR wanajaribu kutumia upande wa kulia.
Jaribu shuti la mbali kule, cheza golikipa anapangua, ni kona. Ilinyoshwa bunduki ya maana kweli kweli. Abdallah Yasin kulandana kitu pandefu ndani kule, bado inazagazaga, anarudisha golikipa na pasi ile kwa Pius. Namna gani? Ilikuwa nafasi nzuri sana ile kwa Abdallah Idi Pina. Ilikuwa ndefu sana ile. Hii ndio nafasi ambayo alipata Pina.
Ilikuwa ni long ball, long ball nzuri ile.
Angetoa hata pasi. Umeanza kwa nafupi haraka haraka, Allen Kitonda. Kirudisha huku kwa Nshimirimana Ismail, ingiza ndani, gonga kichwa kile, anatangulia offside. Offside. Anauliza Sharafu Eldin Shaibubu imekuwaje? Aliyekuwa kwenye eneo la offside sio Shaibubu. Allen piga kubwa ndani kule. Ndosha Mlandege anapiga mwenyewe Allen Kitonda, tupokiza kubwa ndani kule. Bado amekosa mpira ule. Beki wa kati Solomon Banga. Naam. Hii ndio ambayo wajichanganya. Mwamuzi alikuwa kwenye eneo la kuotea hakuwa Sharaf Eldin. Sharaf Eldin alikuwa sehemu nyingine tofauti kabisa. Mashabiki na baadhi ya viongozi wa APR ambao wanaona inakuwaje mpaka sasa bado bila bila, mambo yatakwendaje? Goalkeeper wa APR Ramadhan Niyibizi, nafasi ile,
Alikwenda kufanya counter pressing nzuri ile Emmanuel Pius Sema, angalia, lakini akafanikiwa kuwini mpira ule pale, lakini akakosa utulivu
kipiga mpira mrefu ndani na dakika 45 zikimalizika kwenye dimba la New Amaan Complex,
kwenda kutuongoza na kusimamia sherehe 17 za mchezo huu wa mpira wa miguu. Mabadiliko ya kwanza pia ikiwa imefanyika kwa nusu hii ya pili.
Mlandege dhidi ya APR, nusu fainali ya kwanza kombe la Mapinduzi kwa msimu huu 2024. Karibu sana, tuendelee pale tulipoishia kwenye kipindi cha kwanza. Haya, free kick napigwa moja kwa moja ndani kule, chupu chupu, kipaju kidogo tu ya lango.
Hapana shaka ilikuwa ni free kick nzuri, lakini mlinda mlango ndivyo hivyo tena, pia alikuwa ipo katika eneo la sawa sawa.
Cheza mpira ule Yusuf Selemani Haji unatupa kwenye njia huku ndani sasa kwa Idi Abdallah Idi Pina. Pina ndani ya box ameingia na nzuri sana ile Pina. Kona. Nafasi yapata Mlandege hapa lakini
Alimtoka mtu vizuri kabisa Abdallah Idi Pina, na hii ni moja nafasi nzuri kipindi cha pili, lakini na huu ni moja udhaifu wake mkubwa pia Abdallah Idi Pina.
na sauti unaipata vizuri. Tumbukiza kubwa ndani kule. Offside tayari. Alikuwa tayari amekwisha kuotea.
Kwa asilimia kubwa Sharaf Aldini leo amekuwa kama ni mtu ambaye amefanya mashambulizi mengi pia.
Japo hata hii hakuwa ameotea. Changanyana wenyewe APR. Abdallah Idi Pina anaweka kwenye njia ndani kule kwa captain, anaitumbukiza ndani huko, anacheza golikipa anapangua mpira ule. Alipanda beki wa kulia captain Abdallah Saidi Ali. Golikipa amemgomea, anamwambia hata. Anajitangulizia mwenyewe. Abdallah Idi Pina imeombwa huku na Lupe Kenya muda mrefu hawajamuona, pengine inapigwa ndefu kubwa kule. Da! Bila shaka ingekuwa moja kati ya goli maridadi sana hili kama lingekubali
Kipindi cha pili Mlandege wamekuwa wana kasi sana katika eneo lao la mwisho.
kabisa.
Na wamekuwa na
Shuti moja la maana sana Abdallah Yasin kulandana yule. Ramadhani ni Yibizi. Ni Yibizi anaingiza ndani huku, anacheza watu, anaingiza ndani, nafasi ile kwa APR. Kwa sasa wanasemaje? Kibendera amebaki, amerudi. Amebaki. Ni offside. Pasi ilivyotoka kule, ngoja tuone. Hapo ndio inatoka. Naam, ni sahihi. Ni sahihi.
bila shaka sasa hii kufanya zone marking itawasumbua.
Ngoja tusubiri tuone. Tupige shuti kubwa kule ndani, cheza golikipa anapangua. Sefu maridadi ile anaifanya Othman Hassan. Mpaka amepumua kweli kweli kama ametoka mbali.
Ilikuwa ni shuti kali lile ambalo,
Imeanza kona haraka haraka na wai na kamata. Sasa ile amefichezwa makusudi. Haikuwa na sababu. Oh. Mimi natangaza kabumbu. Haya mengine namwachia Patrick Nyembela, Aidan Mlimila, Gilbert Johannes, akina Nasibu Ramadhani kidogo wenyewe hapa wanaweza akatusaidia. Kadi nyekundu, kadi nyekundu. Kadi nyekundu ikienda kwa Masud Rashid Juma, beki wa kati kama nimemwangalia vizuri. Naam, ni yeye Clement Niyigena. Haikuwa na sababu. Anaipiga moja kwa moja ndani kule, acheza na pangua goalkeeper. Pigwa tena kule na tackling bado. Wanaondoka sasa Mlandege. Ndio counter au ataishia viti vya wateja. Tackling maridadi anafanya mpira huo.
lakini pia ameipa uhai safu ya kiungo kwa upande wa timu ya Mlandege.
Shuti la maana kweli kweli lile. Kipa kaona lazimisha kudaka hapa, mambo yatakwenda vibaya. Kama kupangua tu. Bila shaka wale vijana ambao wanasomea somea ukocha kuna vitu vingi wanajifunza hapa. Wale ambao ndo kwanza intermediate. Filimbi ya mwamuzi wakati Mfaume Ali Nasoro ikiashiria kwamba kwa sasa tunakwenda kwenye hatua ya mikwaju ya penalty. Ameruhusiwa kupiga. Shiboub anacheza, golikipa anaicheza ile. Othman Hassan alipiga kistaa, kipa kaitoa kiujiko. Wanapoteza penalty ya kwanza APR hapa. Hey. Galiwango! Mlandege wanakwenda fainali kwa mwaka mwingine tena. Wanaingia fainali Mlandege kwa mwaka mwingine. Miaka miwili mfululizo wanacheza fainali Mlandege.
Mashabiki wamefurahi, wachezaji pia wamefurahi, ni historia pia kwa upande wao Pascal.
Sijajua burudani zitahamia CCM ipi, hii hapa Amani au ya kule mbele ya Michenzani, lakini ninachojua kwamba leo itakuwa ni burudani. Mlandege wakienda kwenye hatua ya fainali, wanamsubiri mtu wao hapo kesho.